Naam, bwana karibu na habari gani mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukaribishe na niseme asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na unaendelea kufuatilia video za Nyundo TV. Pili niseme shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu. Na kunako Nyundo Sports tunakusogezea taarifa ama takwimu ambazo zinamhusu mchezaji mpya, mchezaji wa The Young African. Hapa namzungumzia Lazaro Kambole. Kama unavyofahamu kwamba siku ya juzi klabu ya Simba iliweza kumtambulisha mchezaji wake mpya ambaye ni Phiri, na baada ya hapo klabu ya Yanga na wenyewe iliweza kuonesha makali kwa kuiga ama kwa kumtambulisha na wenyewe mchezaji wao mpya ambaye ni Phiri. So takwimu hizo ambazo nakuletea za Phiri ni zile takwimu ambazo zinahusu mwaka 2020, 2021, 2021 na 2022, ambapo kwenye ligi aliyokuwa anachezea huko South Africa na kwenye timu ya Kaizer Chiefs. Na jumla ya michezo ambayo aliweza kucheza kwenye ligi hiyo ni jumla ya michezo 28, na mara zote Kambole alikuwa akicheza kama kiungo mshambuliaji, ambapo pia anaweza kucheza kama forward, na mara nyingi huwa anaweza kucheza kwa kutokea kushoto na anaweza kucheza kwa kutokea kulia, na vile vile anaweza akacheza nafasi ya striker. Kwa maana hiyo, kwa misimu yote ambayo ameweza kucheza, jumla ya michezo ambayo aliweza kucheza ni michezo 28, ambapo alicheza jumla ya dakika 1156, na katika michezo hiyo yote 28 aliweza kufunga goli moja na akaweza kutengeneza assist moja. Mbali na hivyo, aliweza kutengeneza nafasi 7 ambazo wenzake waliweza kushinda magoli. So jumla ya pasi aliweza kupiga pasi 269, na accuracy yake ambayo ni uwezo wa kuweza kupiga pasi ni asilimia 77. Hizo ni takwimu za mchezaji mpya, mchezaji halali wa The Young African ambaye anajulikana kwa jina la Lazaro Kambole.